Hey. Jesus, Jesus. There's time for everything. Wakati itafika ambayo kila mtu sasa tutakuwa tunawafikia moja baada ya mwingine. Sasa itasemekana, itasemwa mumeimba vya kutosha, mumeimba vya kutosha, mumeact vya kutosha, mumekula pesa kwa njia ya kusaidia watu vya kutosha. Sasa itafika wakati atakuwa anafanya kazi yake. Okay, DCI Fred amepotea sana. I want to talk about the DCI Fred, and we need to see DCI Fred with immediate effect. Najua yale ilitendeka wakati alikuwa pale Nairobi, mambo ikatoka, mambo ikasemwa, tukaanza kucontribute. Wale walipromise kucontribute, wale walikuwa wanamwenjoy hawakutuma pesa, lakini mdomo yao ilikuwa ngere gere gere gere. Walikuwa wanataka kutuma, walikuwa wanasema wanataka kucontribute Fred, but they didn't do anything. That's my big worry. They didn't do anything. So najua Fred bado hajaonekana, lakini akionekana Senior Dave kitu wanze, even though alipata usaidizi, akapatiwa shamba, akapewa pesa pale kidogo, akaanza nayo ile biashara, akaanza nayo ile shughuli ya mama yake. Hapo nimeshukuru sana mafans ambao mkono yao ilifika, lakini wale pia wako mkono yao haikufika. Be blessed, because kuwatch hiyo video peke yake unasaidia pakubwa. Kuwatch hiyo video peke yake unasaidia pa what? Pakubwa. So siwezi sema oh, wewe ni mchoyo, oh, mara wewe umefanya nini, oh, hiyo siwezi sema. Mimi nasema tu shukrani kwa wale mkono yao walifika, wale wana watch, wale wanafanya kila kitu, manake ukiwatch hiyo ni pesa tayari. So DCI Fred, mimi kitu ambayo nataka sana kubwa, ile ahadi tulimwahidi lazima itimize. We do all our best, especially me. I'll do my best if possible. Fred apate ile kitu tulimwahidi, tutampea. Pesa ni kitu ambayo inaisha, kila kitu inaisha, dunia ndiyo haishi. Wewe utakufa, utawacha dunia. Lakini tukiahidi mtu kitu lazima tufikishe ile ahadi yetu. Wengi waliongea, oh, nitatuma, nitatuma. No one sent. But tunashukuru wale wana watch, bado unatusaidia mahali pakubwa. Senior Dave, tafuta Fred. Lakini watch how you speak, my good friend Senior Dave. Ile uliongea pale ile siku, lakini siku hatukufurahia sana. Even though maybe ilikuwa just a slip of tongue, ulitamuka maneno zingine ambayo sijui Fred unalipanga Fred, something like that. But haikuwa picha nzuri zaidi on front in terms of relationship between you and Fred. It haikuwa kitu nzuri sana. So najua hiyo ilikuwa tu a slip of tongue, but I know everything itakuwa sawa. So nikiendelea, Fred, you are the only DCI ambayo tumetrust, Senior Dave's fans trust, and the only DCI ambayo anafanya kazi yake kwa makini. That's why unaona yule ex girlfriend yake ambaye alikuwa anauza testis ya wanaume bado anakupigania na kutaka, because he knows, she knows how you work hard. So msijali na hiyo. Yule msichana yeye venye ulisema ukana kana na yeye na muende na yeye na aende kabisa, asirudi kwako. Kitu tunataka, mimi nataka tu rudi kazi. Umefanya vizuri kupotea kidogo juu ungetoka kule nyumbani tena ukarudi tena kwa Senior Dave, ingekuletea shida shida kidogo. I hope ulienda Mandera venye ulisema, Garissa venye ulikuwa unasema. And I know we are busy now. Mimi so long as you are at work, you will be able to do many things.
Do you hear me? But your gift hatujasahau. Gift yako bado tutatimiza ahadi yetu venye tulikuwa ahidi. Gari ni pesa kidogo, si lazima ununue gari mpya kabisa. Gari hata hapa milioni unapata gari nzuri, hata mpya kabisa. Lakini hizi sio nini, si lazima utafute gari mpya. Kuna hata na V8. Kuna hata VX. Hizi unapata na karibu 300,000 hapa, 500, 400. Yes, gari nzuri. 1 million unapata gari nzuri kabisa. Si lazima ukuwe na 1 point something, sio 2 million ndio upate gari. Sisi so long as uko na gari, hiyo ndio itakuwa furaha yangu na kila kitu itakuwa sawa. Otherwise, sina mengi la kusema hapa. I'm still coming back with some analysis kuhusu huyu Baba Kafue. Leads me to the next episode for more explanation. Yes.